Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona katika Kenya na Tanzania. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tunakutana na mkulima ambaye ana nguvu, nguvu sana kama yale ya Nabuyole Falls.
Aha, unaweza pakia hizo nguvu na ukaziuza barabarani.
Naam, mkulima wetu anafanya vizuri, lakini sisi tuko hapa kufanya awe bora zaidi.
Kama tutakuwa tumepakia hizo nguvu tukaziuza barabarani, alafu tukatengeneza pesa nyingi, au aje Karo?
Hivyo hivyo basi Tony, tuende kazi hii.
Haya basi. Leo tunamtembelea Nelson, ni askofu kwenye kijiji cha Sinoko, Bungoma, na pia ni mume mwema, baba na mkulima mwenye kazi nyingi.
Nelson amemwoa Sara na wana watoto 6. Huyu ni Valentino. Bado yuko shule na ni mchangamfu. Ni kama anataka kuchanganya kazi yake ya shule na kufuga kuku atakapongeza umri kidogo.
Jambo. Habari ya leo?
Jambo.
Mzuri sana.
Jambo baba.
Karibuni
Karibu sana.
Bwana Nelson,
sana.
Bishop,
habari sana.
Habari sana Tony,
Asante sana.
habari yako?
karibuni sana.
Mmefika salama bana.
Tumefika.
Karibu hapa
Karibuni sana.
Haya basi, tuonyeshe shamba lenu.
Bungoma.
Okay, twende sasa upande huu.
Oh, karibu tunaenda upande huu.
Ni huku?
Yeah, twende
Asante, tuelekee pande hii.
Twendeni basi.
sana tuangalie.
Askofu Nelson na Sara wana shamba la ekari 4.5.
Zao lao kuu ni mahindi, lakini pia wana viazi vitamu vya rangi ya chungwa,
Ndizi na nyasi za Boma Rhodes.
nyasi za nepia na mti wa pine, mti ya mwamboa au gravelia.
Wow.
Kazi nzuri.
Sisi tumepanda viazi mwaka uliopita ekari 10 na viazi vitamu.
Viazi gani?
Mauzo yakawa na matatizo. Mungetupa mbinu mwafaka.
Tulia hapo hapo.
Yeah.
Tulia.
Haya, na wewe Sara, tungekusaidia kivipi?
Saizi watu wengi wanafanya ujenzi. Nikipata miti ambazo tutatoa mbao za kuuza, tufanye biashara katika miti, ninajua sitakosea tafadhali. Watoto watasoma na maisha itaendelea.
Hakuna muda wa kupoteza. Tony, hebu tuanze kazi.
Mtaalamu wa kwanza wa leo ni Kennedy Sorori, afisa wa nyanjani wa kilimo wa kaunti ya Bungoma, na yuko hapa kuwakilisha kituo cha kimataifa cha viazi, the International Potato Center. Kwa nini unapendekeza wakulima wapande viazi vitamu zenye rangi ya machungwa au orange fleshed sweet potatoes?
Hizo viazi ziko na muhimu sana kwa sababu ziko na vitamin A. Alafu huwa zinakuwa kwa haraka. Mkulima anaweza panda hata mara tatu kwa mwaka.
Na sasa ndio mkulima apate faida yote mzuri kutokana na zao hili la orange flesh sweet potatoes, mkulima anafaa afanye nini?
Kwanza apate mbegu ya kupanda ile iliyo bora ambayo imethibitishwa na utafiti haswa kutoka KALRO. Alafu pia awe na kutunza hiyo mmea. Alafu pia wakati wa kuvuna iwe kuvuna ulio bora ili asiende hasara.
Tukizungumzia kuhusu mavuno, naona mkulima wetu anatugojea pale. Hebu tuende tukutane naye.
Asante.
Haya. Kennedy amekuja kumsaidia Askofu Nelson na viazi vyake vitamu vya rangi ya chungwa. Mwaka jana mazao ya viazi yalikuwa ya chini. Mbinu mbaya ya kuvuna inaweza kusababisha kupoteza zaidi ya nusu ya thamani ya zao la viazi. Haya basi, mtaalamu umeniambia kwamba Bwana Nelson anafanya mavuno yake, lakini hatumii vifaa ambavyo vinafaa. Kwa nini unatumia jembe kwanza?
Hii ndio mbinu ama ndio mtindo wa kitambo tukiwa tuliona wazazi wetu wakitumia hiyo.
Mwanaume tunatumia jembe, wamama wanatumia upini.
Alafu na msimu uliopita, manake ulikuwa unavuna bado ukitumia jembe, ulipata hasara
Kwa hivyo hasara ilikuwa kama 80%.
80%.
Yeah.
Kutumia fito na jembe kuvuna viazi husababisha uharibifu mkubwa wa viazi. Vinakatika na vina mashimo, havikai muda mrefu na huwa na bei ya chini sokoni. Kennedy anataka kumwonyesha mkulima wetu mfumo mzuri ambao utamtengenezea pesa zaidi baadaye.
Kwanza huwa tunahimiza wakulima, mmea wake ukishakuwa tayari, na mojawapo ile ataona hata iko tayari kuvuna ni ile kubadilika ya matawi ya chini kuanza kutani yellow.
Kwa ya majano haya.
Yes, manjano.
Hiyo ndio dalili ya kwanza.
Dalili. Unachukua panga yako na unakata hiyo mbegu ya viazi ili uwache almost sentimita 15 juu yake.
Kwa nini ukafyeka hizi mbegu za juu au haya matawi yote?
Yes, maana yake tunataka kwanza kutengeneza ngozi ya zile viazi ziko chini iwe ngumu ili inaweza kaa kwa muda mrefu sokoni.
Sokoni.
Utawacha likiwa namna hiyo kwa siku 4 hadi siku 7. Baadaye sasa ukuje na jembe la ng'ombe. Sasa lile ndio utatumia kutoa viazi yako.
Tafanya muujiza tupate mlao wa ng'ombe hapa. Haya.
Jembe la ng'ombe kwanza, hatuna uharibifu mwingi katika viazi. Viazi iko sawa sawa.
Umesema hakuna uharibifu.
Hakuna uharibifu kwenye ngozi.
Hebu tuone John.
Ukiona tuna uharibifu palipopote katika ngozi yake.
Wacha mkulima mwenyewe aone.
Wow.
Unaweza linganisha na ile ambayo ulikuwa nayo.
Hii sasa ni mbinu mpya. Ni kama miujiza sasa.
Na pia nikitazama hivi naona inaokolea wakati.
Wakati na fedha za mkulima ambazo angetumia watu wengi kutoa.
Maana hizo dakika chache tumekuwa hapa, nimeona sasa tumeweza kupata mavuno. Ona haya mavuno yote pale.
Hizi viazi za orange flesh tunatarajia mkulima bora kama huyu apate zaidi ya tani 40 kwa ekari moja. Yeah.
Si ni mzuri?
Yaani maisha hapo, maisha itakuwa sawa.
Mtaalamu wetu wa pili siku ya leo ni Ochako kutoka Kupas. Nelson anafuga ng'ombe lakini anapata maziwa kidogo. Hebu tuone kama yanaweza kuboreshwa. Sasa Bishop Nelson, hawa ng'ombe wako ni wangapi?
Hawa wanne ndio wananipa maziwa.
Aha. Sasa hawa wanne wanakupatia lita ngapi ya maziwa kila siku?
Wanaweza kunipa 10 ambayo siridhiki na hiyo.
Ukiangalia lita 10 kwa ng'ombe 4, hiyo inamaanisha ni lita 2.5 kwa kila ng'ombe. Ni kidogo.
Na unawalisha vizuri?
Nawalisha vizuri.
Unawalisha nini?
Hawa niko na nyazi hapa.
Naam.
Naita Pomaret, niko na Napier pale.
Kuna changamoto kubwa. Kwanza kabisa tuangalie maneno ya ukoo wa ng'ombe. Tukisema maneno ya ukoo ni jinsi vile ng'ombe hiyo ilianza.
Ndio.
Kama kwa mfano tuko na ng'ombe ya kienyeji.
Naam.
Hata kama unaipatia chakula kama yote, ile maziwa itakupea sio zaidi ya lita 3. Sasa unaona hiyo ni ukoo ya hiyo ng'ombe ya zamani. Lakini pia tunao ukoo ya ng'ombe ya kisasa. Iko na uwezo wa kuzalisha maziwa ya kutosha. Tunao mbegu inatoka CRV. Na huwa tunaiweka katika kitu tunaita catalog. Catalog ndio hiyo.
Naam.
Kitakusaidia kuchagua mbegu ambayo unahitaji kulingana na shamba yako. Na pia ng'ombe zenye maziwa yake iko juu.
Tatizo hapa ni kwamba hata Askofu Nelson awape malisho mengi kiasi gani, ng'ombe wake hawataweza kuzalisha maziwa zaidi, kwani sio aina ya ng'ombe wazuri wa maziwa. Ili kuongeza utoaji wa maziwa, Askofu Nelson anahitaji kufuga ng'ombe wenye kiwele kikubwa na imara. Kufanikisha hili, Ochako anapendekeza kutumia uhamilishaji au AI kuchagua mbegu ya dume kutoka orodha ya mbegu au katalogi ya CRV ya Kupas. Uhamilishaji au AI inakupa nafasi ya kuchagua dume sahihi wa kuboresha ng'ombe wako. Ndani ya uzao 6 unaweza kupata ng'ombe bora zaidi na mifugo wenye thamani ya juu. Lakini ndio uweze kufaulu, lazima ng'ombe wako wawe na afya na wa kuhudumiwa vizuri.
Iko jinsi vile tunaweza saidiana. Kitu ya kwanza tunaangalia mwili wa ng'ombe jinsi vile hako.
Ukiona manyoya inatoka, hiyo ni kitu moja. Enda kawa kuna minyoo. Na ukiangalia hii manyoya icharara imesimama, hiyo inamaanisha ni kwamba pia hajaweza kupata madini ya kutosha. Kwanza kabisa ukikaa pande hiyo Bwana Bishop, hizi mbavu za ng'ombe unaweza hesabu ngapi?
Kama tano hivi.
Kama tano. Hiyo inaonyesha dalili mbaya. Inaonyesha huyu ng'ombe hajachungwa kwa njia ambayo inastahili. Wacha kwanza tuende na mafikirio ya kwanza. Ni maneno ya minyoo. Huyu ng'ombe anastahili kupatiwa dawa. Dawa inaitwa Nilsan Plus, lakini ya muhimu kwanza lazima tujue uzito wa ng'ombe. Ukisapata uzito yake, unaigawia mara mbili. Na unaweza jua uzito wa ng'ombe namna gani. Tunao mkanda hapa. Hii mkanda ni wa kupima uzito wa ng'ombe. Kwa lugha ya Kisungu unaitwa weighing band.
Hii sio tape measure.
Hii sio tape measure ile ya kupima nguo.
Haya.
Sasa tutaisunguza hapa. Hii ni sehemu moja ambayo inaitwa git kwa ng'ombe. Na inanipea iko na kilo 264.
264.
Sasa na tumesema sheria ya Nilsan Plus ni kwamba utagawia mara mbili.
Mara mbili.
Sasa hiyo ni kama 132
mililita.
Sidhani kama ng'ombe yeyote hapa amewahi kupewa zaidi ya 100.
Kwa sababu hamjakuwa mkijua jinsi ambavyo ya kupima.
Mwisho ni 100. Sababu hatukuwa tumejua jinsi ya kupima.
Kweli.
Hiyo ni kweli. Na pia angalia vile mifupa imetoka nje. Inamaanisha kwamba huyu ng'ombe hautamtegemea kwa muda. Lakini sasa tunataka kutafuta suluhisho. Nashukuru kwamba uko na chakula mzuri ambaye inastahili kuwa chakula mzuri ya ng'ombe. Lakini hebu angalia chakula.
Imenyeshewa.
Inanuka.
Hii chakula imenyeshewa mpaka inanuka.
Rachel.
Ikiwa huyu ng'ombe alikuwa na njaa, yaende ikamzuia kukula. Kwa hivyo ya muhimu ni kwamba lazima ng'ombe aweze kupatiwa chakula ambaye ni mzuri. Ingekuwa vyema zaidi kama ingekuwa ndani ya mahali imechengewa mzuri.
Nelson anawapa ng'ombe wake malisho yenye ubora wa juu. Hata hivyo, inaharibiwa na mvua. Ng'ombe wanahitaji banda kwa ajili ya chakula chao na yao wenyewe. Kama Nelson anafanya ufugaji wa zizini au zero grazing, anaweza kuongezea nguvu na kuboresha utoaji wa maziwa. Kisha anaweza kuanza malisho yaliyolengwa kwa kuongeza vichangamshi na madini kwenye lishe ya majani. Haya basi, mmesikia kutoka kwa mtaalamu mwenyewe, ng'ombe wetu wanahitaji kuangaliwa vizuri. Zingatia usafi, walishe ng'ombe wako sawasawa. Muangalie ng'ombe wako kila wakati ili uweze kujua kama ana shida yoyote. Ukizingatia haya yote, nafikiri ng'ombe wako atakupa maziwa ambayo unataka, kama ni nyama utapata. Aha. Tony. Sasa kazi mpaka hapo vipi?
Kazi endelea vizuri sana, lakini wajua nini Karo? Pia kuna kazi nyingi sana za kufanywa hapa.
Kweli kweli.
Haya basi, baada ya mapumziko, kupata pesa kutokana na miti.
Na ni nini cha kufanya kama janga ama hasara kubwa litatokea?
Lakini kwanza, nzige wa jangwani ni wadudu hatari sana na wanaweza kuharibu mazao yako. Nzige wakubwa wanaweza kula uzito wao wenyewe kila siku. Kuna makundi matatu ya nzige unayotakiwa kukaa chonjo nayo. Nzige mdogo ni mweusi na hawezi kupaa. Wanatembea katika makundi makubwa yanayoitwa bendi kama hivi. Nzige ambao hawajakomaa ni wekundu na wanafanana hivi. Nzige waliokomaa ni wanjano na wanafanana hivi. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa yamevamiwa na nzige ndani ya Kenya. Maeneo yaliyoathirika sana ni mekundu. Tunaonyesha sehemu nzige wengi wameripotiwa. Hivyo kuna uwezekano kubwa wa wadudu hawa kuharibu mazao vibaya sana. Maeneo yaliyoathirika kwa kadri kwenye rangi ya chungwa. Tunaonyesha nzige kiasi wameripotiwa na kuna hatari ya nzige kuharibu mazao sasa na kuna uwezekano hali kuwa mbaya. Maeneo ya uvamizi kidogo ina rangi ya njano na ni ambako kuna hatari kidogo ya uvamizi wa nzige. Inamaanisha uharibifu kidogo wa mimea au hakuna uharibifu uliosababishwa. Hatari ya nzige iko juu katika kaunti za kaskazini na baadhi ya kaunti za kati ya Kenya. Samburu iko katika hatari hata zaidi. Turkana, Marsabit, Isiolo na Laikipia yako katika hatari ya juu pia.
Makundi ya nzige yameonekana pia Baringo, West Pokot, Pokot Magharibi na Uasin Gishu. Hizi kaunti pia ziko kwenye hatari ya kuvamiwa na nzige. Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Kilifi, Kwale na Taita Taveta huenda ikawa kuna nzige wengi ambao hajaripotiwa. Hata hivyo, mamlaka husika katika maeneo haya yako na timu zinazoweza kuwanyunyizia nzige hawa kemikali maalum ambayo itawadhibiti. Na ndiyo maana ni muhimu sana uwasiliane nasi kupitia namba yetu ya simu ya dharura kutujulisha kama umeona au hujaona nzige kwenye eneo lako. Nzige wa jangwani ni kama moto, na wewe kama mkulima mmoja huwezi kuwadhibiti peke yako. Hata hivyo, serikali ina ndege ambazo wanaweza kupaa juu kwa juu kwenye maeneo yaliyoathirika sana na kupulizia nzige hawa dawa ambayo itawaangamiza. Ni muhimu sana uwasiliane nasi kwa namba yetu ya simu kutuambia kama umeona au haujaona nzige katika eneo lako. Usishangae. Pia tunataka kujua kama haujaona nzige yoyote. Tujulishe unapoona parare mweusi, nzige mwekundu ambaye hajakomaa au nzige aliyokomaa kwa njano. Hili ndilo la kufanya. Tuma neno locust kwa 21606 na tutawasiliana nawe. Karibu tena.
Kwenye Shamba Shape Up. Niko Bungoma na tumemtembelea mkulima Askofu Nelson.
Tunataka kujua kuhusu upandaji miti.
Na ni nini cha kufanya kama janga au hasara kubwa linatokea.
Na haya basi, bila kupoteza wakati wowote, twende kazi.
Tony, twende kazi.
Na sasa nataka kwenda kukutana na mtaalamu wetu anayefuata, Samuel Mwema kutoka AgriFor. Kuna kitu muhimu sana anahitaji kusaidia hapa shambani. Sasa tulisema Askofu Nelson ana nguvu nyingi. Anamsaidia kijana wake ambaye hayuko, yuko jeshini kujenga nyumba, lakini kazi ya ujenzi imesimama. Hebu tuone kwa nini. Askofu, mbona mawazo mengi hivi?
Ni mbao bana, ni kuweka ile roof juu.
Aha.
Ni shida ni kupata mbao. Mbao ni bei ghali sana.
Usitie shaka, manake tuko na mtaalamu hapa wa mbao, miti ya biashara. Hebu acha nikuulize, ungependelea miti ya aina gani?
Mimi naonelea miti mbao. Naweza fanyia nyumba yangu, baadaye naweza fanya kama biashara, maana naweza tengeneza hizo mbao nikauzia watu sababu ni bei ghali.
Hapa kwako ni pazuri kwa kulima miti ili upate mbao kwa urahisi na kwa haraka. Eucalyptus zitakuwa mzuri.
Lakini Askofu Nelson anaweza kupanda miti ya mikalatusi kwa ufanisi katika eneo lake? Na ni yapi ya kuzingatia?
Kweli kabisa. Jambo la kwanza ni kuangalia kina cha mchanga wako. Na ndio tuko na hii chombo hapa tunakiita kwa Kiingereza soil auger. Hiki ni cha kuangalia kama mchanga uko sawa, kina chake ni kiko sawa, mawe iko mbali kiasi gani. Hiyo ni jambo moja, unahitaji mita 1 hadi mita 1.5 ili unufaike kwa kulima ile miti.
Asante sana.
Jambo la pili ni kuangalia urefu ama altitude kutoka kwa sea level. Tumeangalia mwinuko wa hapa kwako ni zaidi ya 1400. Kwa hivyo hiyo uko sawa kwa miti mbao. Na vile vile unaangalia mvua ile unapata kwa mwaka. Hapa mvua ya hapa iko sawa, ni zaidi ya milimita 800, kwa hivyo iko sawa.
Mimi ningependelea nipande miti yangu hapa karibu na mimea yangu hii.
Miti bao ama eucalyptus hazitafanya vizuri karibu na mimea kwa sababu zitazuia miale ya jua kufikia ile mimea.
Niko na sehemu nyingi, labda kama mko na nafasi naweza kuwaonyesheni, basi tunaweza enda na lili.
Mimi niko na nafasi saa hii, twende, twende, twende.
Basi twende nikawaonyeshe.
Twende, wacha nibebe hichi chombo. Twende, twende.
Nashukuru.
Askofu Nelson ametuleta shamba la karibu ambalo halina mazao na lina nafasi kubwa, lakini hatua ya kwanza ni kupima udongo kama ni mzuri kwa ajili ya mizizi ya miti. Inahitaji angalau iwe mita 1.5 urefu wa kichimbi hiki. Muda wa kuanza kuchimba. Sawa kabisa, ina kina cha kutosha. Kifaa kimepenya kabisa kwenye udongo. Hatua inayofuata ni kupanga uachaji wa nafasi. Kuhakikisha miti inakuwa na shina nene, inapaswa kupandwa kwa mistari katika mishororo ya mita 2.5 kiumbali. Usichanganye aina ya miche kwenye miti iliyokomaa.
Weka miti ya umri moja pamoja. Kwa kila mche chimba shimo la urefu wa sentimita 45 na upana wa sentimita 45. Hakikisha udongo wa juu umewekwa kando. Sasa muda wa kupanda.
Unarudisha mchanga ukianzia na ule mchanga ulitoa juu ama topsoil, then ule mwingine mpaka shimo ikue iko karibu kuwa flat. Udongo wa juu unakuwa na virutubishi na hapo kwa hiyo sehemu ya chini ndio mti unaanza kukula chakula. Kwa hivyo ndio unarudisha ule udongo kuna virutubishi kwanza ili mti ukue na uwezo wa kukula.
Haya.
Ndio.
Kwa nini hatuwezi tumia mbolea?
Hiyo fertilizer inaweza choma mti kama utaiweka vibaya. Lakini kikawaida tutaiweka baada ya mwezi mmoja baada ya kupanda miti. Hatua ile ingine ni kuchukua mti wako. Jambo la kwanza kutambua ile tunaita ubora wa hii mche ama quality ya hii mche. Unaangalia kimo chake. Tunaita 2 by 1 ratio, ambao hii ndio 1 na hii size ya mti inapaswa kuwa mara 2 ya size ya hii mfuko.
Usawa wa 2 kwa 1 unahakikisha miche labda si laini sana na si mzee sana. Kwa njia hii, miche inaendana vyema na udongo na kuwa imara na yenye afya.
Sasa unaiweka chini kwa hiyo kishimo ulikitengeneza na unarudisha mchanga namna hivyo. Na then unaufinyilia kidogo tu. Na wakati unaufinyilia unaufanya ukue imara.
Wima.
Kikawaida tunahimiza wakulima wapande miti yao wakati mvua inanyesha. Lakini kikawaida ukipanda mti ili upatie ile uwezo wa ile unyevunyevu kushikana, unaweza weka nusu lita ya maji ama lita 1.
Mkulima agojee miaka 8.
Ungojee miaka 8 upate hela zako.
Kirusi cha korona husambaa pale unapogusana na chafya au vitone vya kohozi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa. Watu wenye umri zaidi ya miaka 60 pamoja na watu ambao kinga yao ya mwili zipo chini au wana magonjwa kama kisukari, ugonjwa wa moyo au ukimwi wako katika hatari ya kuugua ugonjwa huu. Wanahitaji kuwa makini ili wasipate maambukizi ya hivi virusi. Usifanye mzaha, hata vijana wanaweza kuambukizwa na hata kusambaza virusi hivi. Tabia njema za kijamii zinaweza kuzuia virusi kusambaa. Kaa nyumbani na epuka sehemu za mikusanyiko wa watu. Acha nafasi ya mita 2 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Usisalimiane kwa mkono au kukumbatia. Epuka kukaribiana na mtu anayeugua. Wazee wanapaswa kukaa nyumbani. Unaweza kuwasaidia wanafamilia wazee au majirani kwa kuwaletea vyakula na madawa hadi milangoni mwao. Kama umesafiri, jiweke karantini. Hii inamaanisha ukae nyumbani kwa siku 14 bila kutangamana au kuonana na watu wachache peke yake. Kama una dalili za homa au joto mwilini, kikohozi au tatizo kupumua, wasiliana na daktari au fika hospitalini kuomba ushauri zaidi. Tabia na desturi bora binafsi zitakupunguzia hatari ya kuambukizwa. Fanya zifuatazo. 1. Osha mikono yako vizuri kwa maji na sabuni kwa angalau sekunde 20 kama mara 10 kwa siku. 2. Epuka kugusa uso wako. 3. Kama huna tishu, chafya au kohoa kwenye mkunjo wa mkono wako, sio kwenye kiganja. 4. Osha na upige pasi kitambaa cha mkono kila mara. 5. Safisha au tumia vyeuzi kwenye maeneo vya kugusa kama vile simu, meza, viwasha taa, vifunguzi vya milango kila siku. 6. Kwa kutumia pesa, epuka pesa taslimu. Tumia mitandao au kadi za benki mara nyingi kadri uwezavyo. Na 7. Piga jeki kinga mwili wako kwa kula matunda na mboga mara nyingi kwa siku. Kwa pamoja na kwa tabia njema, tunaweza kukinga virusi visisambae. Mafundisho mazuri na natumai wakulima wetu watazingatia.
Haya basi, twende kazi.
Twende.
Haya.
Mtaalamu wetu wa mwisho ni Joseph Shege, mtaalamu wa bima. Amekuja kumjulisha mkulima wetu jinsi anavyoweza kuepuka hasara kutokana na majanga au ajali ya hasara yasiyotabirika. Haya, sasa ndakuuliza swali. Pale nje niliona gari. Sasa tunaomba mabaya, lakini chochote kikiweza kufanyikia hiyo gari ama pengine kihusiki katika ajali, unaweza kufanya nini, Bishop Nelson?
Hili langu nimeweka insurance.
Kwa sababu unajua kwamba chochote chaweza kutokea na kwa hivyo naweza lipiwa gari langu.
Na sasa wakati unajua umeweka insurance, huwa inafanya unahisi vipi?
Naona niko salama sababu sasa sina wasiwasi mingi, ingawaje mpaka nimakinike.
Uko salama. Sasa umeshawahi kusikia kwamba unaweza pia kuchukulia mimea yako insurance, bima?
Lakini kwa umbali siwezi sema kwamba nimezingatia ama nimetilia mkazo kwamba inaweza kufanyia insurance pia mambo ya ukulima.
Aha.
Bima ya ukulima ukiwa nayo hautakuwa na uoga ukilala ati kumekuwa na ukosefu wa mvua, mvua imenyesha ikiwa mingi, kumekuwa na majanga kama ya wadudu ama viwavi vile tumeona vinaharibu mimea yetu. Na kwa mifugo pia, ng'ombe wako anaweza kufa na ukiwa na bima unaweza pata malipo, fidia.
Aha.
Kupata bima, fuata hatua hizi rahisi. Kwanza, muite mtaalamu wa bima aje shambani kwako kukadiria thamani ya mazao yako au mifugo. Kisha kampuni ya bima watakunukulia ama kufanya quote thamani ya gharama. Halafu kama unakubali, utajaza fomu, lipa ada na tayari ushapata bima. Lakini Nelson anawezaje kuamini kwamba kama kuna janga atalipwa? Vyema, hapa tuna shahidi, mkulima mwenye amefanya kudai ridhaa. Tony, tayari?
Hey, Edward.
Edward.
Bwana Edward.
Karibu sana Edward.
Yes.
Haya, tuonaneni baadaye.
Hello, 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 hello,
Aya, sawa.
Asante sana.
hello, hello.
Asante.
Karibu sana.
Okay. Asante.
Naelewa kwamba wewe ni mkulima wa kahawa.
Mimi mkulima wa kahawa
Umekuwa mkulima wa kahawa muda gani?
tangu utotoni, sababu wazazi wangu walikuwa na kahawa, walipoondoka nikaichukulia, bado naendesha.
Aha. Kwa hivyo kahawa ni maisha yako haswa.
Vingine vikwame, lakini kahawa nime maintain. Yeah.
Sasa chochote kikifanyikia hii kahawa utahisi vipi?
Tangu nyuma nyuma, mvua ya mawe inaipiga, tunanyamaza. Jua linawaka, kofi kahawa haizai, tunakaa hivyo. Lakini kuanzia 2015 kampuni ya insurance walitutembelea, wakatuelimisha juu ya hasara zinazoletwa na mvua ama jua kali.
Naam.
Wakatufundisha vile tunaweza kinga hii hasara, ama hasara ikitokea unaweza kuwa reducia pesa yako ila ambayo umepoteza. 2019 society ilichukua bima members wote. Last year there was a lot of drought. Kahawa haikuweka maua. Kwa hivyo hadi this year ndio nikaletewa ile compensation. Kwa hiyo nimeona faida. Ile mbegu ambayo iliondoka wamenicompensatea. Kwa hivyo kazi yangu inaendelea.
Walipokuwa wanalipa hii fidia, walikulipa pesa yako yote?
Nililipa pesa yangu yote.
Edward aliweka bima kahawa yake kutokana na gharama ya uzalishaji kwa ajili ya zao la kahawa. Bima au kiasi Edward alikatia bima kilikuwa 90,000 kwa ajili ya ekari 3 za kahawa. Kiasi cha mavuno taslimu waliopoteza ilipofika muda wa kuvuna ilikuwa sawia na ekari 1 au robo tatu ya kahawa yake. Hivyo basi, ridhaa yaliyolipwa kwa Edward mwishoni wa msimu ilikuwa 30,000 sawia na robo tatu ya mazao yake aliyowekea bima.
Nimetiwa moyo na nimetiwa changamoto na vile naangalia naona sasa naelekea pande huyo.
Yeah.
Kwanza, bima inafanya kazi. La pili, bima linategemewa na linatibika. Ya tatu ambalo lina muhimu sana, wakati unaamua kuchukua bima, tafadhali chukua bima kwa ejenti ambaye amehalalishwa na ameidhinishwa na serikali. Sawa sawa. Kujua kampuni ya bima iliyoidhinishwa karibu nawe, wasiliana na iShamba. Tuma neno join kwenda kwa nambari 21606.
Nimefurahi sana, ninasikia na bashasha, moyo wangu unabubujika.
Ehe.
Asanteni sana.
Naam.
Sawa sawa. Haya basi, Karo.
Hapa kazi yetu inkwisha. Kwa hivyo tutakutana tena katika shamba lingine.
Lingine.